Kwa heshima na tahadhima, mabibi na mabwana, tusimame na kumpa heshima yake Rashid Abdallah Muhammad Makwiro.
Tunaomba usimame, brother Chid Benz,
Chidi Benz, karibu Frank Friday, karibu Clouds Plus.
for your respect. Uzito mdundo wa Hindi kama enzi za Sancho ni sawa na upishi goli kutoka kwa mpishi Pancho mashuhuri toka mtoto toka time ya msoto toka studio joto sahau kuhusu AC fulani
Tupo katika moja kati ya show ambazo zinafunguliwa leo kupitia hapa Clouds Plus, nazungumzia Frank Friday, na hapa nipo na mpenzi wa Chid Benz. Mambo mzima?
Poa. Yes.
Bana, pale imetokea documentary ya Chid Benz. Kwanza kwa upande wako, Chid Benz amelia leo. Ushawahi kumuona akilia?
Yeah, every day.
Okay. Huwa akilia sana, huwa analilia kuhusu nini?
Analia vitu vingi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nafikiri zaidi
Samahani, inawezekana nimeharibu utaratibu wa ngoma jinsi ulivyopangwa, lakini kwa nini kama tunajisikilizia hivi na kati leo
vingi zaidi naweza nikasema mama yake. Huwa mara nyingi anafikiria sana mama yake na maisha yake pia, sababu kile kitu chochote unapofocus huwezi ukasonga kama haukumbuki ya nyuma.
hii hapa leo ni siku ya historia bwana, kama vile unavyochezaga siku zote, niko naomba watu waje hapa tucheze pamoja, turuke, yani ile tufurahi.
Kwa hiyo inategemea yale ya nyuma unayoyakumbuka ni mazuri au mabaya.
Mkifurahi nyinyi ndio mtanipa company mimi kujua kwamba leo kweli tumeenda sawa, au vipi?
Kama ni mabaya lazima yakudumu.
Sawa, watu labda inawezekana wakawatambui una muda gani sasa hivi na Chid Benz?
Inawezekana umekuja saa 12 nini?
Muda mrefu sana. Yeah.
Kuna vitu vingi sana vimekuwa vikiongelewa kuhusu Chid Benz. Wewe kwa upande wako ulikuwa unavipokea vipi na ulikuwa unampa nini hasa mpaka kinamfariji Chid Benz?
Sijakuelewa.
Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiongelewa kuhusu Chid Benz, lakini still bado uko naye, au sio? No matter kuna vitu hivyo ambavyo amevifanya. Kikubwa kipi ambacho ulikuwa unakiangalia?
Okay. Yaani kitu kimoja, huwezi ukamjua mtu pasipokuwa naye karibu. Huwezi ukamzungumzia mtu ambaye humjui. So nafikiri wengi waliokuwa wakimzungumzia ni vile kwa sababu hawamjui. Sawa, eh? Mtu yule unayemzungumzia aidha kwa mabaya ni ambaye umepata muda wa kuishi naye, unamjua tabia yake, ndio unaweza kuzungumzia. Kwa mimi ambaye nimeishi naye, namjua tabia yake, naijua, hana tatizo. Yes. Hana tatizo.
Amekuwa akikatishwa sana katika masuala ya muziki, amekatishwa sana tamaa. Lakini kwa upande wako kikubwa kipi ambacho ulikuwa ukikifanya mpaka kumhakikishia kwamba hey, bado una talented na kuona mbali?
Okay. Kitu ambacho watu hawakijui, Chidi hajawahi kukata tamaa. Hajawahi kukata tamaa hata siku moja. Yes, hajawahi kukata tamaa kabisa.
Na kuna ngoma tayari anatengeneza na zingine alishatengeneza na mpango wa kuzitoa.
Yeah, ngoma nyingi tu, nyingi sana.
Na kuna zingine collab au solo artist.
Nyingi ni za kwake. Yeah, nyingi ni za kwake na collab pia, kwa sababu Rashidi ni mtu ambaye every day yupo tu. Awe anakula madawa, awe hatumii, yupo yani, afanye ngoma, asifanye, yupo. Sio mtu ambaye hawezi kuishi, yani anaweza kuishi, afanye ngoma, asifanye, anaweza kuishi, lakini ndani yake mziki wake upo na unaishi siku zote. Kwa hiyo nafikiri kila people anahitaji kuendelea kufanya naye kazi. Sio mtu ambaye watu wamesema yule amekuwa hivi na hawezi pia. Yule ana kipaji ambacho amezaliwa nacho, anacho, kiko ndani ya damu, hakipo ndani ya unga wala hakipo ndani ya pombe.
Lini tutarajie ndoa?
No comments.
Asante sana. Bana, ni Chidi Boy kama unavyomuona nyuma huku akiendelea kushusha ngoma zake zile na kuburudisha watu. Lakini kikubwa tu tumepiga story na mchumba wake na mengi amezungumza kuhusiana na situation ambayo anayo Chid Benz. Na kikubwa ambacho kinanifurahisha mimi, mshikaji hajawahi kukata tamaa na bado anaendelea kufanya ngoma na ngoma nyingi. So kikubwa endelea kumsupport. Mimi naitwa Bernard Mpangala B to the MP, lakini nyuma ya kamera yupo Boy Perfect.
Mnaweza mkakaa, mnaweza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki.
Kama unavyomuona hapo.
Tena kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.